Akaambiwa, Mheshimiwa Rais, kila mwaka kuna budget na bajeti ya miaka mitatu iliyopita ndio imeshapita, fedha hizo hazipo. Sasa tunafanyaje? Sema wajibu tu kwamba hizo fedha ndio hamna, watapata kuanzia mwaka huu kwenda mbele. Tukawaambia jamani, hili jambo gumu. Akasema haliwezi kuwa gumu, ninyi si mko madarakani, si chama chenu, serikali si yenu, fanyeni namna. Rais akasema isiwe shari, akaagiza serikali, hebu tafuteni utaratibu wa kuwalipa ili wapate haki yao ambao walidhulumiwa, wanasema. Na kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu hawakutambua matokeo. Wakasema mkitupa hizi hela basi itakuwa ndio mwanzo mzuri wa kutambuana. Tukasema hatuwapi fedha kwa sababu mnataka mtambue, lakini tunawapa fedha kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya kiungwana, ya maridhiano. Kwa hiyo wakalipwa shilingi bilioni 2.7.
Sasa wakati sakata likiendelea la Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na Chadema, makamu mwenyekiti wa CCM Abraham Kinana ambaye siku ya jana alizungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na Chadema aliposema kwamba tuliwasihi wenzetu Chadema, mikutano ya hadhara imeanza, tusitumie mikutano hii kuikashifiana, kutukanana na kudharauliana, isemeni serikali na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia akasema kuna wakati nilikwenda kwa rais na mwenyekiti wa chama nikamwambia rais, naona kama haya mazungumzo magumu kidogo hivyo. Akasema nenda nao polepole, we nenda nao hivyo hivyo, kawa tunakwenda nao hivyo hivyo, ndio kiongozi na sisi, kwamba haya yanayosemwa juu yale hayawasikii na yanasikika kwa wangapi kati yenu mnaweza kuvumilia, na madaraka mnayo na vyeo na nguvu pia mtakuwa nazo. Sasa kupitia hiki ambacho alikuwa amekizungumza jana Kinana, huyu ni makamu mwenyekiti wa CCM. Nakumbuka kwamba Chadema kuna siku walishawaifanya mkutano wa hadhara kupitia makamu wa chama hicho Tundu Lissu akaweza kuzungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho CCM walikuwa wanakifanya. Sasa nakukumbusha hii video ambayo Tundu Lissu alikuwa ameifanya katika mji wa Namunge kuhusiana na ruzuku ya vyama vya siasa, na hapa ndipo ambapo Lissu akiwa anajibia hili ambalo la Abraham Kinana kuhusiana na ruzuku. Nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na hili ambalo Chadema wao walikuwa wanalipigia vita swala la ruzuku.
CCM wamekuwa wakali kweli kweli. Na jana Kinana amesema kwamba hawa Chadema hawa hawana shukrani. Hawana shukrani. Walikuwa na makesi kibao, tumewaachilia, badala ya kushukuru wanatutukana. Yale makesi yote yale ya kwangu yalikuwa 6. Rais mwenyewe amesema yalikuwa ni makesi ya uongo. Walitaka tuwashukuru kwa kutufutia kesi za uongo walizotufungulia na kufungulia kesi ya uongo na kutesa na kuweka gerezani. Mwenyekiti wetu aliweka gerezani miezi 8 bure, ameachiwa. Alipaswa apige magoti awashukuru hawa waliomshtaki bure. Ndio hivyo, ndio hivyo. Anasema hivi, tumewapa ruzuku yao. Kama ni yao mmewapaje? Isingekuwa yetu ningesema tumewapa ruzuku ambayo haikuwa yao, lakini anasema tumewapa ruzuku yao ya muda wote. Ni kweli zilikuwa yetu?
Kinana huyo huyo ametuambia sisi, sio mara moja. Amesema tulikuwa tuna mazungumzo naye na timu yake. Tumezungumza, anatuambia hiyo ruzuku wala haikuwa mnaistahili, mlistahili nyingi zaidi, kwa sababu uchaguzi tuliiba, tuliwaibieni uchaguzi, tuliwaibieni kura, ndio maana ruzuku yenu ni ndogo. Anatupa riziki ndogo, ruzuku ndogo, halafu anasema tulipaswa tunyamaze. Kwa ile ruzuku kumbe ilipaswa iwe hongo, iwe rushwa. Tuwape ruzuku, msituseme. Ndio hivyo, ruzuku ilikuwa ya kwetu au haikuwa ya kwetu? Kama haikuwa ya kwetu, tuambie haikuwa ya kwenu, tumewapa, kwa nini hamtoi shukrani? Kama ilikuwa ya kwetu, unasubiri shukrani ya nini wakati hela ilikuwa ya kwetu? Na kumbe ilikuwa hongo, kumbe ilikuwa namna ya kutunyamazisha. Haiwezekani, hatuhongeki. Kama CCM mmezoea kuhongana, mhongane nyie, sio sisi. Sisi ukitufunga bure tutakusema, ukituachia baada ya kutufunga bure tutakusema, ukiiba tutakusema, ukigawa nchi yetu kwa wageni tutakusema, na tutakusema mchana kweupe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.